Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AL FATAH TV Online. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AL FATAH TV Online popote unapotutazama, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Utamaduni Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kupitia kipindi hiki huwa tupo na idara ya Kamisheni ya Utamaduni hapa Zanzibar. Huwa tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na utamaduni. Tukushukuruni sana kwa kuendelea kuwa watazamaji wazuri wa kipindi hiki, lakini pia tunakushukuruni kwa kutoa maoni yenu kila mnapofuatilia vipindi vyetu hivi vya utamaduni. Uwepo wa AL FATAH TV Online hapa visiwani Zanzibar ni kwa lengo kubwa la kukuelimisha, lakini pia kukuonyesha tunu mbalimbali ambazo Zanzibar tunazo. Na leo katika studio zetu tunaye Dr. Omar Salim, kamishna wa idara ya utamaduni hapa Zanzibar, lakini pia tunaye Bi Asha Khatibu Hassan, mkuu wa kikundi cha utamaduni mstaafu, na tutakuwa tukizungumzia harusi na misiba ya zamani. Tumeona kuna umuhimu wa kuyazungumzia haya kwa lengo ili tupate kujifundisha na tujikumbushe, lakini hasa kizazi cha leo tujue nini hasa wazee wetu walikuwa wakifanya katika maharusi, lakini pia wakati wa misiba, misiba yetu ilikuwa inafanywaje, na baadhi ya maeneo mbalimbali hapa Zanzibar tunaona zile tamaduni kwenye harusi na kwenye misiba bado tunaendelea kuzishuhudia. Tofauti na maeneo mengi hasa ya kimjini, tamaduni zinapotea siku hadi siku, lakini tunaamini wapo Wazanzibari ambao bado wanaendelea kuyaishi haya, na sisi leo tutakuwa tukikumbushia. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Nashukuru bwana.
Nashukuru alhamdulillah.
Naona leo tena tumeamua turudi katika darasa tuzungumzie juu ya harusi na misiba, lakini tunaweza tukachukua muda, maanake harusi naona ni mada refu pia, lakini pia misiba kuna mambo mengi.
Bila shaka.
Naam, mtazamaji, tutakuwa tukizungumzia hapa kwa kiasi ambacho tutazungumzia, basi tukuombe tuendelee kuwa nasi katika vipindi vyetu. Hizi mada zote zitakujia kupitia AL FATAH TV Online. Basi tungependa kuanza kwako Kamishna, tunaposema harusi za zamani tunamaanisha nini na uhalisia hasa ukoje?
Sawa, asante ndugu mtangazaji. Kwanza kama kawaida nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na kuturuzuku afya njema. Lakini pili, kama kawaida vile vile tunakushukuruni sana kwa kuendelea kutualika katika studio yenu kwa ajili ya kueleza tulionayo kuhusiana na masuala ya utamaduni.
Naam.
Lakini tatu, tuendelee sana kuwashukuru watazamaji wetu kwa sababu bila ya wao vipindi vyetu vinakuwa havina ufanisi.
Naam.
Lakini tunashukuru kwa sababu wanatutazama na wanatupa maoni yao mbalimbali. Hili jambo la kutoa maoni kwetu sisi ndio linatupa faraja kubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu kwamba na tunajua kuwa wako pamoja na sisi.
Naam. Naam.
Unapozungumza kitu watu wakanyamaza kimya, unakuwa na wasiwasi kidogo. Lakini ukizungumza kitu na watu na wao wakatoa maoni yao, unapata faraja. Unajua kwamba hawa wenzangu na wao wanashirikiana na sisi.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hivyo tunakushukuruni sana watazamaji wetu kwa kuendelea kutupatia maoni yenu mbalimbali. Tuje katika mada yetu kama ulivyoanza kwamba hii tukizungumzia harusi za zamani tunakusudia kitu gani?
Naam. Naam.
Bila shaka ikitumika neno zamani ni mpaka unaonesha kwamba kuna harusi zilizofanyika huko nyuma na kuna harusi ambazo zimefanyika baada ya kipindi fulani.
Naam.
Yaani neno zamani ni kama kipindi, inaonyesha kwamba ni mpaka wa kipindi. Vipi zamani harusi zilifanyika na je, baada ya hapo kuna mabadiliko yoyote? Na hii ndio maana yake.
Ukizungumza tu kwamba kuna harusi za zamani, maanake ni dhahiri kwamba kutakuwa kuna mabadiliko katika miaka iliyopo hivi sasa. Ndio maana yake. Kwa hivyo harusi za zamani ni zile harusi ambazo zilikuwa na utaratibu maalum, kama kwamba utaratibu uliopangwa kwa makusudi, kama kwamba jamii walikaa kitako wakasema kwamba harusi zetu sisi tunataka ziwe za namna fulani. Zilikuwa ziko katika utaratibu maalum, hatua kwa hatua ndivyo zilivyokuwa harusi za zamani, kila kitu. Kwa mfano tutazungumzia hapa mambo mbalimbali, lakini unaweza ukakutia kwamba harusi za zamani kulikuwa na utaratibu kwanza wa kutafuta mchumba, lakini utafutaji mchumba, je, ulikuwa ni huu ambao pengine sasa hivi unafanyika? Kwa sababu huwezi kufanya harusi bila kuwa na yule mtu ambaye kwamba anataka kumuoa, kwa maana ya mchumba anavyosema watu. Je, ilikuwa hivyo kama ilivyo sasa hivi? Bila shaka zamani kulikuwa na utaratibu wake umewekwa. Hata ukija katika masuala ya posa kulikuwa na utaratibu wake umewekwa, na masuala mengine mbalimbali. Maanake harusi zina mambo mengi, tutayazungumza kimoja baada ya kingine. Kwa hivyo niseme tu kwamba harusi za zamani, neno zamani ni sawa na kusema kwamba ni neno ambalo linaonesha utofauti baina ya miaka hiyo zilivyokuwa harusi na hii miaka tulionayo leo. Ni sawa sawa, ndugu mtangazaji, na tunapotaja kitu asili, ukasikia kwamba kitu hichi asili, taarabu, unasikia kwamba kuna taarabu asilia. Kwa hivyo ukisema kuna taarabu asilia, maanake na huku itakuwa kuna taarabu nyingine mpya iliyo tofauti kiasi fulani na hii iliyoitwa asilia. Kwa hivyo zamani, ikitajwa kitu zamani, zamani jamani, kulikuwa kuna kitu fulani, ni kuonesha kwamba sasa yale yaliyokuwepo miaka hiyo hivi sasa hayapo tena. Ndio maana ya zamani.
Naam, sahihi.
Ndio maana ya zamani. Kwa hivyo kama ulikusudia kwamba tufahamishe tu kwamba hii harusi ya zamani uhalisia wake ni upi, ni huo, ni kwamba zilikuwa na utaratibu maalumu ambao ukiutizama utaratibu ule unauona unatofautiana katika kiwango fulani na harusi zetu za leo.
Sasa
Asante sana.
Naam.
Nije kwako Biasha sasa. Sisi vijana wa leo sasa tunazungumzia zamani. Kwa hiyo tunataka kufahamu sasa mlioa vipi, mliolewa vipi wakati huo?
harusi za zamani, kwanza unataka kuolewa, ulikuwa humjui mume, unafika mpaka kuolewa mume humjui.
Naam.
Na ilianza vipi? Anajua babu na babu, pengine babu upande huu, babu upande huu. Babu upande mwanamme kamuona mjukuu upande mwingine, anakwenda kumposea, anakutana mababu, nimemwona mjukuu wako, nataka nimposee mjukuu wangu. Ndivyo ilivyokuwa. Na inafika kwenda kuposwa, anapangwa harusi kama posa harusi, mpaka ile siku ya harusi wewe humjui nani anakuja kuoa.
Jambo lilikuwa linamalizwa na mababu.
Anakuja na mababu mpaka anafika kwa baba na mama na mabibi, lakini wewe unaolewa mume humjui. Namjua siku ya harusi kama yu ndo kafika ndani, huyu ndo mume wangu. Au pengine bibi akudokolee tu, umemwona mtu fulani yule, basi ndiye anataka kuja kukuoa basi, lakini ulikuwa humjui nani anataka kuja kukuoa.
Ridhaa ilikuwa inapatikana vipi?
Ridhaa ilikuwa ni wasikivu, kwa sababu zamani na sasa hivi, zamani kila unalokuwa unaambiwa unafuata, ulikuwa msikivu, kupigishani kelele na wazee, unajua majukumu yako toka unapoamka wewe mtoto ushafika kama miaka 7, miaka 8, 9, unajua majukumu yako. Mimi nikiamka nifanye vipi, nifanye vipi, nifanye vipi, kama unaenda skuli, nikirudi skuli nifanye vipi, bila kuambiwa. Ukishakujua bila kuambiwa. Sasa na hayo mengine ukishakuambiwa huna pingamizi, kwa sababu tulikuwa wasikivu. Hewalwa wala sikuonewa, lakini tunaloambiwa tulikuwa tunafahamu na tunasikia, si kama sasa hivi ukimwambia A anakwambia jibu B.
Sawa.
Tunatamani kujua zaidi hatua gani ambayo ilikuwa inafuatia sasa. Babu na babu wameshazungumza, jambo limepita. Maandalizi sasa ya harusi wakati huo yalikuwa yako vipi?
Nafikiri kwanza Biasha kaanza vizuri kuzungumzia ile hatua ya msingi ya vipi mchumba alipatikana.
Naam.
Kumbe mchumba alipatikana kwa njia ya mababu. Mababu kwa kuwa wao wanajuana, wanatembea na wanawaona watoto. Mababu wanakutana wao mwanzo, kama alivyosema Biasha. Bwana, nimeona mjukuu wako fulani ananifaa kwa ajili ya mjukuu wangu fulani, unasemaje? Na wala haitoi kauli hiyo kwa haraka. Kuna mambo yamepita kabla. Zamani kulikuwa kuna kuchunguzana tabia, sio kuchunguzana tabia kama ilivyo leo. Kuchunguzana tabia ya zamani, inawezekana babu miezi 6, mwaka, miaka 2 anamfuatilia mtoto huyo ambaye anakusudia mjukuu wake aje aoe. Yukoje yule mtoto, tabia zake, anaanza kuzipekua, anazipekua, na haishii kwa mtoto peke yake, mpaka kwa wazazi wake. Wazazi wake wakoje, tabia zao? Je, ikiwa tutakuja kuwakutanisha hawa katika ndoa, hakutakuwa na mvutano wa mara kwa mara ama inakuwaje? Kwa hivyo kulikuwa kuna kitu hicho cha mwanzo kabisa cha kuchunguzana tabia. Wakati huo mtoto mwanamme hajui ni nini kitakachofanyika, mtoto mwanamke haelewi kitu gani kitakachomtokea. Mababu tu hao. Na kumbe babu wa mtoto mwanamme kaanza zamani sana kufuatilia mjukuu wa babu mwingine, yule mtoto mwanamke. Sasa ikifika pahala kutoa kauli kwamba natamani mtoto wako, mjukuu wako awe mke wa mjukuu wangu, huwa tayari kuna hatua zimeshafanyika huku. Kwa hivyo uchumba ulipatikana kwa njia hiyo. Ndio hiyo biashara iliyozungumza mwanzo kabisa kwamba ilikuwa mtu hajui kama anataka kuolewa na nani, wanakutana mababu, kumbe mababu wenyewe tayari wameshafanya kazi mpaka nafikia pahala ya kuweza kutoa maamuzi. Haikuwa rahisi kama ilivyo Sheikh Rashid ilivyo miaka hii. Ndoa ilikuwa inachungwa na inachunguzwa sana, na ndio maana tutakuja kuzungumza pengine baadaye ukakutia kwamba ndoa za zamani zilidumu miaka mingi. Ukakutia mtoto tangu anaolewa akiwa umri mdogo sana na mume wake umri mdogo sana, lakini wanafika pahala wanatokana kwa sababu ya kifo. Asilimia kubwa hivi kwa hivyo. Tunazungumza baadaye, manake ukija ukitazama pengine ndoa za kileo ishatokezea mwanamke kuolewa ndani ya wiki moja akaachika, kaachwa wiki moja tu, siku 7, na kama ni nyingi basi ndio kama hivyo yanatokea.
Mbona nyingi? Yeah, naam.
Kwa hivyo kulikuwa kuna kitu kama hicho, hatua ya mwanzo. Lakini swala la pili uliouliza, umeuliza idhini nafikiri, au sio?
Naam.
Idhini amesema vile vile kwamba ni kuridhia tu, kama alivyosema. Watoto wa zamani walikuwa maridhia kwa kila wanaloambiwa, na ndio maana ukakutia kwamba ndoa za zamani zilikuwa ziko katika mikono ya wazazi, mikono ya wazee. Tukisema wazee tutakusudia bibi, babu. Tukisema wazazi maana ni yule aliyewazaa. Wanaanza mababu na mabibi, wanakutana, wanazungumza, wanashauriana, halafu wanakuja kuambia baba na mama waliozaa wale watoto kwamba sisi tumemuona mtoto fulani anafaa kuolewa na fulani au anafaa kumuoa fulani. Baba hasemi lolote na mama hasemi lolote. Kulikuwa na mtiririko huo.
Lakini biashara, ningependa kujua siku hizi tunaona ile posa yenyewe ni shughuli. Ikisikia tu tayari umeshakubaliwa, sherehe zinaanza, lakini pia ulimwengu wa leo au jamii ya leo kupeleka mahari basi ni shughuli, lazima kuwe kuna pati, maonyesho na mambo kama hayo. Sasa zamani mtu akishakubaliwa, mazingira yalikuwa yakoje katika saa kuweza kupeleka ile posa, kupeleka mahari ya mtoto, mazingira yalikuwaje?
Mazingira yaliokuwepo, mmeshakubaliana wazee, basi hakuna yale mahangasha lete sijui ni mahari kupelekwa, Nataka mahari kiasi fulani, mahari yanakatwa yale, yanapelekwa, basi inapangwa harusi inafanywa.
Naam.
So kama sasa hivi, kwanza hayo mahari yenyewe kupeleka mitihani, walipwe watu, walipwe kitu gani? Pengine ni familia tu ile inayokwenda kuposa zamani, natoka wale watatu wanakwenda kule kwenda kushakubaliana mahari, wanaenda kutoa mahari, wanakata na siku yao, au tutakata siku yetu tutakuja kuambieni basi.
Mm. Mm.
Si kama sasa hivi yatoe kwenye sinia, yatoe kwenye nini, yatoe yalikuwa hayapo hayo.
Na mshurutishe mtu lazima mahari iwe ni dola. Dola zenyewe shida kupatikana.
Mitihani wallahi.
Karibu kamishna, tukipenda kusikia.
Naomba nichangie vile vile hapa kwamba utaratibu wa kutoa mahari baada ya kisha kukubaliana, wale mababu na baba na mama wameshaambiwa.
Naam.
Kwa hivyo kinachofuatia ni kutoa mahari, na si kutoa mahari, ni posa. Maana ya mwanzo ni makubaliano tu, lakini ni kwenda kuposa.
Mm-hmm. Naam.
Sasa kuposa kunatolewa taarifa kutoka kwenye mtoto wa kiume kuumeni kwamba siku fulani tutakuja.
Mm.
Hii hata leo hii bado inafanyika, siku fulani tutakuja.
Mm.
Wakiambiwa tu umeshafahamu kwamba tutakuja, bila shaka kutakuwa kuna jambo hili. Unajua zamani watu walikuwa wana mbali ya maneno lakini na ishara. Maana maneno yenyewe yakitumika kiishara zaidi. Ile ukiambiwa tu kwamba siku fulani kuna ujumbe utakuja, wameshafahamu kwamba hili bila shaka ni swala la kuja kuposa.
Mm.
Kwa hivyo natoka ujumbe kwa upande wa mtoto wa kiume unakwenda kukutana na wazee walioko upande wa mtoto wa kike.
Ukeni.
Wanakutana kwa pamoja.
Mm.
Kwa hivyo wakifika pale tayari watoto ule ujumbe kutoka kwa mtoto wa kiume wanaanza wanakuwa na lugha yao maalum wanaisema pale.
Mm. Okay. Tumeona kulikuwa kuna ukiacha manake huo upelelezi ambao mababu wanaufanya, lakini ilikuwa sio jambo la siku mbili. Tofauti na leo, unaweza ukaenda kwenye nyumba ukaonekana leo, ukaposha leo na leo leo ukadaiwa, na kama unacho ukakitoa leo leo.
Hakuna jambo hilo zamani, hakuna kabisa. Na kwa nini hakuna jambo hilo? Kwa sababu watu walifahamu kwamba ndoa ni kitu kikubwa sana na ni kitu kizito sana.
Mm.
Lazima pafanyike kupiti hatua nyingi. Wale watu watakwenda kuishi ati wataishi vipi? Kwa mfano kama ule kwenda uka wafumbatiza tu, hapana maisha makubwa hapo. Ndio maana ukakutia kulikuwa kuna hatua zinachukua siku nyingi sana, muda mrefu sana. Kwa hivyo wakifika pale, wakishafika pale wanasema kwamba jamani, tumekuja kwa ajili ya, ilikuwa inatumika lugha pengine nataka jiko, tunataka hili na hili. Unajua ni lugha za kuposaposa kiutamaduni hapa petu.
Naam. Mm.
Tumekuja kwa ajili ya kuomba jiko, au tunataka jiko. Jiko Haya lipi? Kwa hiyo pale nao watasema jiko. Maana yake inawezekana kwa yale majiko yako matatu. Majiko hapa kusudiwa yule mtoto anayechumbiwa mwanamke.
Naam.
Pengine wako watatu, wako wanne mule. Jiko fulani. Pengine jina halijulikani, lakini itatumika lugha mpaka wataelewa wale walio nini.
Mm.
Kwamba mtoto fulani, basi sawa. Haya, tunakusikilizeni, ndio tumekuja tumeleta maombi yetu haya, nasemaje? Basi hapo baada ya kutolewa posa, inawezekana pale kuna hatua mbili. Kuna hatua ya mwanzo pale pale unaweza kupatiwa majibu,
Mm.
lakini kupatiwa majibu kule wanaweza akatoka kidogo akaenda akakaa pembeni kushauriana wale watoto wazee wa mtoto mwanamke, kushauriana, jamani, wazee wale wenzetu hao ndio wamekuja na hivi, nasemaje, tunakubaliana hatukubaliani? Kuna wakati mwingine ambao ndio hiyo ndio mara nyingi ikitumika, baada ya kupelekwa posa, mnaambiwa haya, tumekusikieni, na kwa kuwa tumekusikieni, nendeni, halafu tutakutafuteni, mtapata taarifa.
Mm.
Kwa hivyo hiyo nendeni inaweza ikakatika miezi 6. Watu huku wanashauriana tu, wanaweka vikao hivi na hivi hivi, mara akaitwa fulani, kwa sababu zamani watu walikuwa wanathaminiana, walikuwa hakuna yale maamuzi ya upande mmoja tu. Baba wa, jamaa wa baba watakuja, jamaa wa mama watakuja, watakutanika pamoja pale, watashauriana.
Na wao pengine wakasema kwamba jamani, vipi kwanza mtoto mshamjua, lakini mwanamume. Maanake sasa hivi iko kesi kwa majibu yasubiriwa kwa mtoto mwanamke. Mshamjua mtoto mwanamume, tabia zake zikoje, wazee wake wakoje. Kwa hivyo ule ukaguzi na ufuatiliaji haukuwa kwa mwanamke tu, lakini pia ulikuwa kwa mwanamume.
Mwanamume.
Hapo wanaanza kushauria, unamjua vizuri, lakini mtoto mwanamume tabia zake zikoje? Kama wanajuana tabia, sema wanatokea watu wawili pale akasema huyu mtoto sisi tunafahamu na wazazi wake wako vizuri, ni watu wenye tabia njema. Kwa hivyo baada ya hapo sasa basi, je, mnasemaje? Tunakubaliana tumkabidhi mtoto wetu au tuwakabidhi au tuikabidhi familia fulani mtoto wetu? Tunakubaliana. Tunakubaliana kwa wale hana matatizo wale. Na wakiangalia mambo mengi, si walevi kwa mfano, si watukanaji tukanaji tu ovyo ovyo, hakuna mambo ya tabia hizi za wizi na nini. Wana mapenzi, wana upendo, wana huruma, kwa sababu wanajua kwamba mtoto ni mali. Wanamtoa, wanataka kumtoa mtoto wao kwenda kule. Je, akifika kule ataishi vipi? Kwa hivyo baada ya kusha kukaa wakamurika kule, wamemurikwa wao mwanzo, alafu nao wanafanya nini? Wanamurika. Ndio pale toka kauli kwamba sasa wajibiwe kwamba tuko tayari, waje siku fulani. Kwa hivyo wanapokuja siku hiyo wanaambiwa kwamba jamani, maombi yenu mlioyaleta yamekubaliwa.
Na kamishna, hapa mimi kwa natamani kujua mahari ni kitu chochote ambacho mtoto wa kike atasema anahitaji, lakini Zanzibar kuna utamaduni. Nini hasa Zanzibar wakati ule kwenye mahari ilikuwa kinatumika? Fedha au ni mali, dhahabu au ni kitu gani?
Zamani hasa kusema kweli ilikuwa inatumika zaidi fedha, zaidi pesa, iwe aina yoyote kwa miaka hiyo ya nyuma, lakini zaidi ilikuwa inatumika pesa kuliko masuala haya ya vitu kama ambavyo mara nyingi inajitokeza katika miaka hii. Sana ilikuwa ni pesa. Zinadaiwa kiasi fulani, na baada ya kudaiwa inawezekana kwamba fedha ile ikatolewa yote, iko wale waposaji uwezo wanao, inawezekana ikatolewa nusu, inawezekana ikatolewa hata robo. Yote ilikuwepo hiyo. Lakini kama haikutolewa yote, mwanamke au familia hii inajua kwamba huyu au familia fulani tunadai kiasi fulani. Kwa hivyo zile tena zinajulikana kwa siku za mbele, wanakuja kulipa na siku za mbele. Lakini vile vile kulikuwa kuna utaratibu. Kwa mfano wamekwenda siku ya mwanzo ile, tayari wameshadaiwa. Manake wakishakubaliwa wanaomba adaiwe kabisa. Tunaomba tudaiwe basi, haya tunakudaini kiasi fulani mahari ya mtoto wetu. Na haikuwa pesa nyingi, japo ilikuwa ni nyingi kwa thamani vile vile, lakini haikuwa fedha ya kutia ghamiza, kumtia mtu ghamiza kama kwamba humtaki wakati umekubali mwenyewe, kwa sababu kuna mabadiliko hayo. Kuna baadhi ya wakati inaonekana kama kwamba yule mtoto mwanamke watu wanafanya kama ni mfano wa uchumi.
Bila shaka, maana yake kamsomesha mpaka chuo kikuu, anataka penseli zote na huduma zote, siku ya siku anemchukua azifidie.
Lakini ile mahari ni ya mtoto mwanamke, ni ya mtoto mwanamke. Hata huko zamani, tangu zamani mahari ya mtoto mwanamke kilichokuwa kifanyika zamani tofauti na leo tu, kwamba zamani fedha ikishapatikana wazazi ndio wanaamua tukamnunulie kitu gani mtoto wetu. Hakabidhiwi mtoto mwanamke. Kitanda kwa mfano, godoro. Na zamani hakukuwa na godoro haya tulionao leo ya nini, magodoro ya
Naam.
Kwa godoro la usufi tu.
usufi mara nyingi ilikuwa ikitumika.
Naam.
Na mito ya usufi.
Kwa hivyo mambo kama hayo, vyombo vitakwenda kununuliwa. Ingawaje utamaduni wa Zanzibar tangu zamani kulikuwa na tabia hii ya mashirikiano baada ya ili jambo kuwa kutaka kufanyika. Kishatoka posa, ikishakubaliwa na mahari ishatoka, watu wanaanza kumpa taarifa kuambiwa harusi, jamani tutakuwa na shughuli ya mtoto wetu na hivi. Kwa hivyo ikifikia hatua hiyo tayari wale wahisani kila mmoja mwenye kikombe, mwenye glasi, mwenye kitu gani, inategemea yule mtoto kama ni mwanamke. Na kule kuumeni mwenye kanga, mwenye kitambaa. Maanake zamani hakukuwa na mambo ya madira na vijora.
Naam.
Ilikuwa zaidi vitambaa. Kwa hivyo mwenye hili, mwenye hili, mwenye hili, wanapeleka, wanajaza mabegi huku na huku wanajaza
Masanduku yalikuwa si mabegi.
masanduku, bila shaka masanduku.
Sasa turudi kwako Biasha. Tayari familia ya mtoto wa kike wakishapokea mahari, Yule mtoto wa kike alikuwa anatazamwa hasa katika akiangaliwa kwa uangalizi gani sasa? Makesha kwa mtarajiwa na amana ya mtu pia.
Tena pale uangalizi uliopo kuwa ni kutaka kuolewa mtoto mwanamke, na kama ndo hasomi, yuko nyumbani tu, yuko kwenye uangalizi wa wazee, basi yuko katika nini, harusi mtarajiwa, ndo alikuwa na nini tu hapo. Tena wazee wenyewe wanakaa wanapanga kumwambia, pengine mtoto anamwambia mwanamke, mwenetu umepata riziki, shanifahamu, nataka kuolewa. Basi wanakaa wenyewe wanapanga wazee, lakini naye mtoto kishajua kama kumbe nataka kuolewa, lakini yale yale anayemuoa hamjui yeye.
Unakuja kuonana siku ya ndoa. Kwa sababu nimeuliza kwa sababu mimi nawafahamu maharusi wengi, manake anaolewa kesho, leo iko darajani, anakata kona hii. Sasa sijui sasa kwa wakati huu tunazungumzia hali ilikuwaje?
Kabla ya harusi
Naam.
siku 7 mtoto anakuweko ndani. Kuna jiwe fulani lilikuwa linaitwa ni jiwe fulani, tena mwenyewe unapewa pande lako laliwa masaga masaga, unajipaka, unaambiwa jisugue ndani, jisugue umo ndani, unaandaliwa jisugue ndani mle, bado chochote, lakini unaambiwa haya, jisugue siku 7 umo ndani, unaandaliwa kwa harusi.
Naam.
Sio leo darajani wapi wapi, Na yale ya zamani na sasa hivi tofauti. Hata harusi yenyewe ilikuwa tofauti kweli, kamishna,
Tofauti kubwa ipo.
Na tukiwa tunazungumzia bado kwenye uchumba, leo unaweza kuona mtu ana uchumba wa miaka 3, miaka 4, na kama inakuwa kama ni kisingizio fulani, mchumba wangu kwa anaweza akaonekana naye kwenye Vespa, anazunguka mjini, kwenye urojo, kwenye nini, kwenye magari, mchumba wangu.
hata kwenye magari.
Hii wakati huo vipi? Ilikuwa ina penya penya mambo kama haya?
Sina kwambia hata anataka kumwoa hamjui, atampakiaje kwenye Vespa au baskeli?
Naam.
Pengine yeye bwana harusi wenyewe hata Vespa haijui, baskeli hana, pengine akazime katumwa pahala basi.
Japo baskeli.
Yalikuwa hayapo, hata magari yalikuwa hakuna mengi kama sasa hivi. Familia moja moja ndio tafuta pengine lina gari,
Na uchumba muda mrefu kwa wakati huo.
kulikuwa hakuna. Kwa mimi na mchumba wangu ilikuwa hakuna. Utaanzaje wewe mwanamke, utaanzaje wewe mwanamume, utaanzaje eh?
Kamishna, tumeona hivi karibuni kuna uchumba wa aina hiyo, maana huo uchumba ambao tunaona uchumba wa muda mrefu, mtu anachumbia lakini anaishi katika hayo mazingira miaka 2, miaka 3, japo kwa mara nyingi hatima yake inakuwa sio nzuri. Sasa tunataka kufahamu pia huu utamaduni ni wa kale, ni wa sasa, kiutamaduni hasa nyinyi mnalizungumziaje?
Unajua uchumba haukuwepo katika mnasaba uliopo leo, lakini kwa upande mwingine ulikuwepo.
Naam.
Kuwepo ni vipi? Kuwepo ni kama alivyozungumza Biasha kwamba wazee wenyewe ndio waliokuwa wakichumbia. Kwa hivyo inawezekana kwamba kama mtoto kachumbiwa miezi 6 iliyopita, 7, 8 iliyopita, lakini mtoto mwenyewe hajui. Ndio hiyo anasema Biasha, hafahamu kabisa kama yeye kachumbiwa. Sio mwanamke tu, hata mwanamme pia alikuwa hajui. Babu yangu aliniambia siku moja, asema yeye mpaka siku ya harusi yenyewe. Maana nakupa mfano, babu yangu mwenyewe ananiambia mpaka siku ya harusi yenyewe anakwenda kumuoa bibi.
Naam.
Basi alfajiri baada ya swala anaambiwa kaa kitako hapo, anakaa kitako, wanachukua kiwembe wanamnyoa para. Maana ilikuwa moja katika nini hiyo, ananyolewa para. Baada ya kunyolewa para, mchana anaingizwa kwenye punda. Lakini usafiri ulikuwepo zamani, mambo ya magari na Vespa hayakuwepo haya.
Naam.
Anaingizwa kwenye punda, kashavishwa kanzu, safari, anakwenda kumuoa bibi.
Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa hajui, lakini maandalizi yashafanyika.
Naam.
Na kama alijua, alijua kwa kuona tu kwamba kuna mambo yanafanyika, lakini kama pengine wako wawili watatu, hajui ni nani aliyekusudiwa maandalizi yale.
Bila shaka.
Hivi ndio ilivyokuwa Sheikh Rashid. Kwa hivyo uchumba sio kwamba haukuwepo, ulikuwepo wa muda, lakini wale wahusika wenyewe hawajui. Sasa ni tofauti na yule unazungumza wewe kwamba wale wahusika wenyewe ndio wanaojua. Unaona tofauti kwamba wazee wenyewe hawajui, lakini wahusika wenyewe ndio wanaojua. Zamani haikuwa hivyo. Zamani wazee ndio wanaojua, lakini wahusika wenyewe hawajui.
Kila wakati na zama zake, lakini tujalie haya tunayazungumza ya zamani walioishi wazee wetu, tukiyaishi leo na mmonyoko wa maadili ambao tunao yanaweza kutusaidia
Pakubwa. Kwani huu mmong'onyoko wa maadili unafikiri umechangiwa na mambo gani? Moja ni hili la kwamba watoto wamepewa kipaumbele. Watoto wamekuwa kama ndio wanasema watu ulimwengu wa mabata, kwamba yuko huru kusema atakalo, kuamua atakavyo, kufanya vyovyote vile anavyohisi.
Wabata.
Sasa hii ndio iliyopelekea moja katika dalili na moja katika misingi ya mporomoko wa maadili. Moja ni hili, moja katika nini? Jambo moja ni hili kwamba ile mtoto kwamba yuko huru vyovyote. Sasa leo mtoto anakuletea nyumbani kwambia huyu ndiye mchumba wangu. We baba unaambiwa hivi hivi, huyu ndiye mchumba wangu. Na wewe unaitikia tena vizuri sana na kumpokea vizuri sana. Zamani ukithubutuje? Utathubutu vipi?
Utamwambia nani?
Uende kwa baba sasa ukamwambie baba huyu ndio mchumba wangu. Sikwambii baba yule babu ambaye mnataniana kila wakati uthubutu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.